Mnamo mwezi Agosti mwaka wa 2021, Wizara ya Maji ilichapisha kanuni mpya katika sekta ya maji, mojawapo ikiwa ni kuongeza kodi ya ushuru wa maji ifikiapo mwaka huu mwezi Februari. Ni jambo ambalo limeonekana kuwakera Wakenya wengi, hasa wanabiashara ambao ni wateja wakuu katika kuagiza na kununua maji kwa wingi. Bi Mary ambaye ana biashara ya kuuza vyakula katika eneo la Thika mjini, anadokeza kuwa kuongezewa kwa kodi mpya kunaleta athari hasi katika biashara yake.
Kama ni biashara yangu, mi natumianga maji sana. Juu naona kuosha vyombo, kupika, mambo mengi, na bili itakuwa juu. Tayari iko juu.
Aidha, kodi mpya ya maji inaongezeka kwa asilimia 10 ambayo ni kutoka senti 50 hadi shilingi 5 kwa lita 1,000 za maji. Sasa wateja wakuu wa maji wanatoa kauli moja kuwa hawana budi ila tu kuongeza bei ya vyakula ili kusawazisha mambo yawe kama sahani na kawa, kwani lisilo budi hubidi.
Zao itaenda huenda ikatuathiri tukawa tukashindwa kupika ama kuuzia customer. Itabidi sasa tuongezee bei ya chakula ndio tuweze kuafford.
Na unajua ukifinywa hata we unafinya. Juu sasa hatuna lingine, juu naona tayari vitu ziko juu. Kwa hivyo hata profit margin iko chini. Kuongezewa bili zingine, itabidi tu hata mimi niongeze kitu kidogo.
Kodi hizi za maji zinatarajiwa kuathiri pia kilimo kwa wakulima ambao wanafanya kilimo cha unyunyuziaji, wakulima wa samaki na biashara ya uuzaji maji, baadhi ya nyinginezo. Kwa miaka na mikaka, ombi la Mkenya limekuwa kama dua la kuku ambalo halimpati mwewe. Ila kwa sasa wanaomba sekta ya maji na wahusika wakuu kuliangazia hili la kuongezewa kodi ya maji na angalau kuwatendea haki.
Wahakikishe hata kama wataongeza, waongeze na mpango. Si ati wapandishe tu mara moja, na pia 5 shillings ni nyingi. Wanaweza maybe punguza hata waseme kama 2 bob kulingana na economy mahali imefikisha watu.
Kuteremshia hii gharama ya maisha kupitia sekta hiyo ya mambo na vitu juu wakipandisha hiyo gharama ya maisha, mambo na maji, mambo na bili ya stima, vitu kama hizo, watazidi kutuathiri hususan wanabiashara wadogo kama sisi.
Mwaka huu utabakia katika kumbukizi za Wakenya hasa kutokana na jambo la kuongezewa kwa ushuru, kwani pia kampuni ya kusambaza umeme ilitangaza kuongezewa kwa ada ya kulipia umeme ifikiapo mwezi Aprili mwaka huu. Kwa wateja wa stima kama vile vinyozi, kuongezwa kwa ada mpya ya stima kuna waathiri pia wateja wao ambao hupokea huduma za kunyolewa, kwani itabidi waongeze bei ya kunyoa.
Tu tumepandisha bei juu unajua wakiongezea bill kama hiyo ya stima na zile mashini tunatumia, itabidi pia si customers ndio wataumia.
Jambo la kuhusishwa katika kuongeza ada katika umeme ni jambo ambalo wateja wa stima wangependa liangaziwe na liwe katika muhali wa kwanza kabla ya kutekeleza mageuzi yoyote siku zijazo.
Before uongeze bei ya kitu, at least jaribu kuinvolve watu uwaeleze the reasons why.
Asilimia kubwa ya wanabiashara katika mji huu wa Thika hutumia umeme na maji kwa kiasi cha juu, lakini kuongezwa kwa ada mpya za maji pamoja na umeme zitaathiri biashara zao kwa hali ya juu. Kamau Waithaka nikiripotia kutoka mji wa Thika, kaunti ya Kiambu.